الحمد لله على إحسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له داع إلى رضوانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله مخرج الناس من الظلمات إلى النور. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. اللهم إنا نعوذ بك من البدع والضلالات، اللهم آمين. إخوة الكرام، أولا أوصيكم ثم أوصي نفسي بتقوى الله سبحانه، ولقد فاز ونجا المتقون. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أما خطبتنا الجمعة اليوم سنكون في عنوان رمضان فرصة الذهبية في العمر. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia swala na salamu kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamefaulu wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya Ijumaa ya leo, Ramadhani ni fursa ya dhahabu, ni fursa ya pekee katika umri wa kila mmoja wetu. Ramadhan fursatun dhahabiyya fi umri al-insan. Ramadhani ni fursa ya dhahabu katika umri wa binadamu. Na mawaqi'ul furas fala budda an nastaghillaha qabla zawaliha. Maeneo ya fursa wa azminatul furas, na zama za fursa, fala budda an nastaghillaha qabla awani, lazima au hapana budi tuyatumie maeneo haya ya fursa kabla hayajamalizika. Lazima tuyatumie au tuzitumie zile nyakati za fursa kabla hazijapita hizo nyakati, kwa sababu ni fursa, licha ya kwamba yajirudia, lakini yawezekana wakati inajirudia ukawa wewe tayari haupo. Kam wa kam samu fi Ramadhani almadhi ma'ana wa qamu fi salati tarawih ma'ana walakin al-yawm hum fi raqadati thara. Ni wangapi na ni wangapi waliyesimama wakaswali swala ya tarawehe katika mwaka uliopita pamoja nasi, lakini walifunga pamoja na sisi, tulifuturu pamoja nao, lakini hivi leo wako chini ya udongo. Yawezekana hawatadirikiwa na Ramadhani ambayo yawezekana wewe ukadirikiwa kwa fursa nyingine tena, wewe ukaidiriki fursa hiyo ambayo mwenzako ambayo mlikuwa nayo mwaka uliopita hajaidiriki. Na Ramadhani kama ilivyo Ramadhani ni mamha dhunub, inafanya kazi ya kufuta madhambi ya watu. Wewe ukadirikiwa kwa mara nyingine kufutiwa madhambi yako wakati mwenzako tayari hayupo. Na hizi ni alama za Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpenda mja huyo akampa fursa ya kudirikiwa na Ramadhani nyingine. Hiyo ni alama mahabbatullahi ilaik, ni alama ya mapenzi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupenda mno wewe. Wanawachuoni wanatuambia min alamati Mahabbatullahi ta'ala li'abdi, miongoni mwa alama zinazoashiria kwamba Allah anampenda mja huyu, idha ahabba Allahu 'abdan istamalahu fi al-awqati al-fadila bifawadhili al-a'mal. Allah subhanahu wa ta'ala anapompenda mja wake atamtumikisha katika maeneo ya fadhila, kwenye matendo ya fadhila. Atamtumikisha kwenye zile nyakati bora, kwenye matendo yaliyo mazuri. Atazitumia nyakati bora kutenda matendo yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha maqatahu, na Allah akimchukia mja wake, istamalahu fil awqati alfadila bisayyi al-a'mal. Allah akimchukia mja wake anamtumikisha kwenye zile nyakati bora kwa matendo yaliyo mabaya, lakini akimpenda anamtumikisha kwenye zile nyakati bora kwa matendo yaliyo mazuri. Lidhan liyakuna dhalika auja'u fi iqabihi, ili aende akapate adhabu kali mno, wa ashaddu limaktihi lihurumanihi barakatul waqt, ili kusudi pia akamwadhibu mno kwa kumnyima ule wakati wa baraka, kutotenda matendo mazuri, wantihakuhu hurumatul waqt, akatenda madhambi kwenye wakati uliye mbora. Ndugu katika imani, haya ndiyo tuliyoyazungumza fil jum'ati al-madhi, kwamba kuna asnafu nas, kuna makundi ya watu wanaingia kwenye Ramadhani kalaada, kama ni mazoea, ambaye anaweza akatenda madhambi ndani ya Ramadhani, akatenda madhambi, na maana huyu Allah hajampenda, akamtumikisha kwenye matendo mabaya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na hii ni kwa wale wanawake wawili waliyefunga mchana wa Ramadhani, lakini wakawa wamekaa wanateta na kusengenya, wakakaribia kufa na njaa. Bwana Mtume anaitwa, anaenda anawaambia kila mmoja atapike. Wakatapika, kila mmoja akatapika daman wa sadidan wa lahman ghibtatan, akatapika damu na usaha na nyama ilooza yenye uvundo inanuka vibaya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wawili hawa wamefunga katika yale aliyoyahalalisha Allah, ambaye ni chakula na kinywaji, wamefungua katika yale aliyoyaharamisha Allah, ambayo ni kuteta na kusengenya. Istamalahum Allah fi awqati azminati alfadila bilmuharramat, Allah akawatumikisha hawa wanawake wawili kwenye nyakati bora, wakatenda matendo ya haramu. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani ni fursa kwa atakayeidiriki, amepata fursa ambayo ni bora kweli kweli. Angalia katika hadithi aliyoipokea Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Anas bin Malik, radhi za Allah ziwe juu yake, amepokea hadithi anasema, lamma sa'ida an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-minbar, alipopanda bwana mtume sallallahu alayhi wasallam katika mimbari, tabaqatan, katika lile daraja la mwanzo, au utbatan, akapanda kwenye lile daraja la mwanzo, kwa sababu ngazi ina daraja tatu. Qala amin, bwana mtume alisema amin. Thumma raqa utbata ukhra, kisha akapanda daraja la pili la ngazi ya mimbari. Qala amin, akasema amin. Thumma raqa utbata thalitha, kisha akapanda kwenye daraja la tatu la mwisho kwenye mimbari. Faqala amin, akasema amin, yani Allahumma stajib, e Mola wangu itikie. Thumma qala, kisha akawaambia maswahaba, atani Jibril, amenijilia mimi Jibril. Baada ya kuja kwake, faqala ya Muhammad, akasema ewe Muhammad, man adraka Ramadhan falam yughfaru lahu faabadahu Allah, Yoyote atakayedirikiwa na mwezi wa Ramadhani alafu Ramadhani ikamalizika hajasameheka madhambi yake, Ramadhani ikaondoka mwenyewe kabakia ni mchafu, bado ana madhambi, amewekwa mbali na Allah mtu huyu, ile fursa ameikosa. Nikasema fakultu amin, nikasema amin. Thumma qala, kisha akasema Jibril akasema, man adraka walidayhi au ihdahuma hayyan, yoyote atakayewadiriki wazazi wake wawili au mmoja ya wazazi wake akamdiriki yuko hai, falam yudkhilahu aljanna, hajaingizwa na hao wazazi peponi, au adkhalahu an-nar, wakaingia motoni, akaingia motoni, abadahu Allah, huyo mtu Allah amemweka mbali. Faqultu amina, nikasema amin. Faqala, akasema, waman dhukirta indahu falam yusalla alayka abadahu Allah, na yoyote yule ambaye wewe Muhammad utatajwa na yeye yuko pale akasikia na wala hajakuswalia, amewekwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Faqul amin. Jibrili akaniambia itikia, sema amin, yani Allahumma stajib, ewe Mola wangu itikia. Faqultu amin, na mimi nikaitikia kama nilivyoambiwa na Jibril niseme, nikasema amin. Angalia hadithi hii, mtu wa kwanza ni yule ambayo amedirikiwa na wakati wa Ramadhani kama siku 29 au siku 30, alafu zikamalizika hizi siku zote, mwenyewe hajajitahidi kuomba msamaha, hajajitahidi kutenda matendo mema, hajajitahidi kuitafuta Lailatul Qadr, hajajitahidi kusoma Qur'an, hajajitahidi kutoa sadaka. Ramadhani ikamalizika, yeye akabakia na madhambi yake. Huyu amepata hasara kwa kuwekwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhan, kwa maneno haya, Ramadhanu fursatun dhahabiyya fil umri, Ramadhani ni fursa ya dhahabu katika umri wa mwanadamu. Ukidirikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, umeipata fursa ambayo wengi wamenyimwa. Wengi wamenyimwa, wameondoka kabla ya Ramadhani. Lakini ukadirikiwa na Ramadhani, hujatenda matendo ya kukuokoa wewe na adhabu ya Allah. Allah amefungua milango ya pepo, amefunga milango ya moto, akawafunga mashaitani, maradatu shayatin. Alafu wewe ukaendelea kufanya maasi ndani ya Ramadhani, Ramadhani ikaondoka, ukabaki na madhambi yako. Tambua umewekwa mbali na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe umefanya maasi ya kwenye nyakati ambazo ni fadhila, nyakati bora. Kwa hiyo fanaru mathwan lahu, watu hawa makazi yao ni motoni. Lakini akasema yoyote atakayedirikiwa na Ramadhani, atakayewadiriki wazazi wake wawili akashindwa kuwatendea wema, au kadiriki mzazi mmoja akashindwa kumtendea wema, akawa hajaingizwa peponi na huyo mzazi, akaenda motoni, huyo amewekwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii pia yatukumbusha miongoni mwa madhambi makubwa ni kuwaasi wazazi, kama alivyosema Allah, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Amehukumu Mola wako asiabudiwe isipokuwa ni yeye, na wazazi wawili watendewe wema. Bwana Mtume akasema, kullu bukau kadhibun illa bukau sa'di li ummi, vilio vyote vya misibani ni vya uongo, kwa sababu wengine wanawalilia wazazi wao ili hali waliwaasi wazazi wao, isipokuwa kilio cha Saad kutokana na alivyokuwa akimtendea wema mzazi wake. Wa amthalu Saad, na wale wa mfano wa Saadi pia waliowatendea wema wazazi wao, wakilia kwa kuondokewa na wazazi, Wana haki ya kulia kwa sababu mlango wao wa pepo tayari umefungwa. Abu Sufyan akaonekana akilia, Sufyan Thauri akaonekana akilia baada ya kufiwa na mama yake. Anaulizwa, asukhtun bimauti ummik wa adami ridha Allah wa adami ridha biqadari Allah, unalia kwa kufiwa na mama yako na hujakubaliana na qadari ya Allah ya kumfisha mama yako? Asema la, inni la abki ala dhalik, silii kwa ajili hiyo, bal qad suddat ilayya babun min abwabil janna, bali tayari nimefungiwa mlango miongoni mwa milango ya peponi. Lakini Bwana Mtume akasema, Jibrili akamwambia, raghima anfu rajulun man idha man dhukirta, pindipo ukatajwa wewe, indahu, na yeye yuko pale, falam yusalla alaika, haja kuswalia, huyu pia abadahu Allah, Allah amemweka mbali mtu huyu. Wewe Muhammad umetajwa, yeye yuko pale, akashindwa kusema hata Allahumma salli wa sallim alayhi, huyu amewekwa mbali na Allah subhanahu. Na hii pia inaonyesha ahmiyatu salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, umuhimu wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akaambiwa na Jibril, qul, sema. Hii ni fi'lu amri, wal amru yaqtadhi alwujub, na amri inahukumia uwajibu. Sema maneno haya ewe Muhammad, qul amin, sema amin, maana Allahumma stajib, ewe Allah itikia dua hii. Faqultu amin, nikasema amin, ewe Allah itikie. Maanake dua hii imeitikiwa mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani sio fursa ya kuchezea. Ukipatwa na Ramadhani umeipata fursa ambayo wengi wetu wameikosa. Wewe umeidiriki, itumie vyema fursa hii. Angalia, qala al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, Hasan al-Basri akasema, inna Allaha azza wa jalla ja'ala Ramadan midmaran li khalqihi, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia Ramadhani, ameijalia Ramadhani ni kama tunu kwa waja wake, ni kama zawadi kwa waja wake, akawazawadia wale watakaodirikiwa. Kwa nini? Yastabiquna fihi bitaatihi ila mardati, wanashindana ndani ya Ramadhani kwenye twaa ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fasabaqa qaumun fafazu, wakatangulia watu kutenda matendo mazuri wakafaulu. Lakini pia watakhallafa akharuna fakhabu, wengine wakarudi nyuma hawajatenda matendo mema wakapata hasara kwenye Ramadhani. Falajabu min al-la'ibi ad-dhahiki fi al-yawm alladhi yafuzu fihi almuhsinun, hakika ajabu iliye juu ya ajabu kwa yule atakayekuwa ni mwenye kucheza na kufanya upuuzi na kucheka, kuchekelea mambo ya kipuuzi katika siku ambayo wamefaulu ndani yake watu wema, wayakhsaru fihi almubtilun, na wale watu waovu wamepata hasara ndani yake, waovu wamepata hasara ndani yake. Thumma baka rahimahullah, kisha Hasan al-Basri akalia baada ya kuyasema maneno haya. Ndugu zangu katika imani, Ramadhan fursatun, Ramadhani ni fursa pekee lizdiyadi taqwa, ya kuzidisha uchamungu. Kila mmoja azidishe uchamungu kwenye Ramadhani, na hii ndo kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo malengo Na ndiyo qasdu saum, ndiyo lengo la kufunga. Allah akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa kufunga. Ili iweje? Mwache kula ili msimalize vyakula vyenu mapema, ili msifilisike, au ili msifanyeje? Kama kutiba ala alladhina min qablikum. Hii ni manhaj, nahajun salaku kathiran qablakum, ni utaratibu waliofuata wengi kabla yenu. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, ma faidatuha la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo Ramadhani ni sehemu ya kuzidisha uchamungu. Hakikisha umejipinda kisawasawa, umeudiriki uchamungu ndani ya Ramadhani. Ramadhani ikipita ikakuacha kama ulivyokuwa kabla ya Ramadhani, haujafaidika na Ramadhani na hujalifikia lengo la kuletwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo Ramadhani ni fursa ambayo yatakana kila mmoja aitumie vyema fursa hii. Ndugu zangu katika imani, ightinamu fursatu Ramadhani, kuneemeka kuitumia vyema fursa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Angalia, qad thabata fil hadith, imethibiti katika hadithi an Talha ibn Ubaidillah, hadithi aliyoipokea Talha ibn Ubaidillah anasema anna rajulaini min Bali, kuna watu wawili katika ukoo wa Banu Bali, qama ala ahadi nabii sallallahu alaihi wasallam wa kana islamuhuma jamia, walisimama kwenye ibada kwenye zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wawili hawa walisilimu siku moja. Waliingia kwenye Uislamu siku moja, hakuna aliyemtangulia mwenzake, walisilimu pamoja kwa Mtume. Fakana ahaduhuma ashaddu ijtihadan min al-akhar, akawa mmoja wao anakithirisha kufanya ibada kumshinda mwenzake. Faghaza almujtahid, akaenda kupigana vita huyu mwenye kujitahidi, minhuma fastushhida, kapigana vita akauawa huko vitani. Na maana mata wa huwa shahidu, amekufa ili hali ni shahidi. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanun. Msidhani wale waliouawa katika njia ya Allah wamekufa, bali wako hai mbele ya Mola wao, wanaruzukiwa, wanafurahi kwa yale walioyapata mbele ya Mola wao, wanatoa bishara kwa wale waliowaacha duniani. Msiwe na hofu wala na huzuni. Mkifa kwenye utaratibu huu, ninyi ni watu wa peponi. Sasa huyu akafa akiwa ni shahidi kwa jitihada alizokuwa akizifanya. Thumma makatha al-akhar ba'dahu sana, kisha mwingine akabakia ambaye alikuwa hajitahidi sana katika ibada, akabaki mwaka mzima. Thumma tufia, kisha akafa. Baada ya kufa, qala Talha, Talha akasema faraaitu fil manami, nikaota kwenye ndoto usiku, baina ana inda babil janna, nikaota mimi niko kwenye mlango wa pepo. Idhan ana bihi ma kharaja kharijun min aljanna, akatoka aliyetoka katika pepo, imma malaika, katika malaika wa peponi. Faadhina lilladhi tufiya akhiru lahu akhiru minhuma, akamwidhinisha kuingia peponi yule aliyekufa kwa kuchelewa, baada ya mwaka ndo akafa, baada ya kufa mwenzake, na alikuwa hajitahidi kivile kwenye ibada, na amefia kwenye kitanda cha nyumbani kwake na wala sio kwenye jihadi. Mauti kamdiriki kwenye kitanda cha nyumbani kwake. Thumma kharaja, kisha akatoka tena yule aliyemuidhinisha kuingia peponi, asema faadhina billadhi istushhida, akamuidhinisha kuingia tena peponi yule ambaye alikufa akiwa ni shahidi. Thumma rajaa ilayya faqala, Abu Talha anasema kisha akanirejea mimi tena, nikidhania ananiita na mimi niingie peponi. Akasema irji, akaniambia wewe rudi, fa innaka lam ya'ni laka ba'd, wewe muda wako bado, Maana wewe bado hujafa, huwezi kuingia peponi bila kufa. Fa innaka lam ya'ni laka ba'd, wewe muda wako bado. Asema fa asbaha Abu Talha yuhadithu bihi nas. Abu Talha alipoamka asubuhi akaanza kuwasimulia watu, nimeota ndoto ya ajabu sana. Vipi inakuwa yule alokuwa anajitahidi kwenye ibada kachelewa kuingia peponi na amekufa ni shahidi. Yule ambaye alikuwa anafanya ibada za kawaida za wastani na amefia kitandani nyumbani kwake kawahi kuingia peponi kabla ya mwenzake. Habari hizi zikaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fabalagha dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa hadathuhu alhadith, wakamsimulia kisa kilivyokuwa. Faqala, bwana Mtume akawauliza, min ayi dhalika ta'jabu, mnastaajabishwa na jambo gani? Wakamwambia Mtume, si amemtangulia mujtahidu kuingia peponi? Bwana Mtume akawaambia, alaysa qad makatha hadha ba'dahu sana, hamuoni mwenzake alikuja akakaa mwaka mzima akifanya ibada? Wa adrakahu Ramadhani faswama, na akadirikiwa na Ramadhani akaifunga Ramadhani. Faswama wa salla bikadha wa kadha min sijdatin fi sana, na akaswali swala fulani na swala fulani na akasujudu kwenye mwaka ambaye aliachwa na mwenzake. Kwa maana ya kwamba huyu aliyeachwa na mwenzake akaipata fursa ya kheri ya kudirikiwa na Ramadhani, akasimama akaswali na akajitahidi akafunga, akawahi kuingia peponi kabla ya mwenzake ambaye hajadirikiwa na Ramadhani, kuonyesha kwamba Ramadhani ni fursa ya hali ya juu. Bwana Mtume kaendelea akasema, faqala, akasema fama bainahuma ab'adu mimma baina as-samai wal ard, masafa walioachiana wawili hawa umbali wake ni umbali wa mbingu na ardhi. Umbali wake huyu alodirikiwa na Ramadhani kamwacha mwenzake masafa ya mbingu na ardhi. We leo umedirikiwa Ramadhani, yawezekana kesho ukawa kwenye Ramadhani, je, au kesho kutwa, je, kesho hiyo mpaka kumalizika masiku 29 au masiku 30 utamtangulia yule aliyekufa kabla yako? Hili ni swali la kujiuliza. Na vipi utaitumikia hiyo Ramadhani mpaka uweze kuwatangulia waliokutangulia? Udu rabbakum wa antum muqinun. Alhamdulillah wa kafa, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i mustafa wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, usikum maratan thaniya thumma uswi nafsi bitaqwa Allah subhana wa laqad faza wa naja almuttaqun. Nikuhusieni kwa mara ya pili na nihusie nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja katika hadithi, athari ya hadithi ya Anas bin Malik ambaye ni marfu'an ila nabii sallallahu alayhi wasallam, anasema Anas, idha arada Allahu bi'abdihi khairan ista'malahu, Allah akimtakia mja wake kheri anamtumikisha. Qila kaifa yastamiluhu ya Rasulullah, akaulizwa swali, atamtumikisha vipi ewe mtume wa Allah? Qala yuwaffiquhu lil'amali salih qabla al-maut, asema atamwafikisha kutenda matendo mema kwenye nyakati bora kabla hajafa. Hadithi ameipokea Imamu Tirmidhi. Akhira, malizia na athari ya Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma, kana yasumu wala yaftir illa ma'a al-masakin. Aliitumiaje fursa Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, Abu Abdurrahman? Alikuwa akifunga Ramadhan hafuturu isipokuwa pamoja na maskini. Yati ila almasjidi fayusalli, anaenda msikitini anaswali salatul maghribi, thumma yadhhabu ila baitihi wa ma'ahu majmu'an min almasakin, kisha anaenda nyumbani kwake akibeba, akiondoka na kundi la watu wengi katika maskini, akiitumia vyema fursa ya Ramadhani, anaenda kufuturu pamoja nao. Fa idha mana'ahum ahlahu anhu Akizuiliwa na watu wa nyumbani kwake, kaambiwa chakula leo ni kidogo, lam yataghasha tilka al-layl, siku ile na yeye mwenyewe hakufuturu hali mpaka hawa maskini wale ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anatumia vyema fursa ya Ramadhani. Lakini angalia huyu mwingine Hamad ibn Suleiman, yeye ilikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhan, kana Hamad ibn Abi Suleiman yufattiru fi shahri Ramadhan 500 insan, alikuwa akifuturisha ndani ya mwezi wa Ramadhani watu 500 kila yaumi, kila siku, watu 500 kila siku awafuturisha huyu. Nini maana yake? Anatumia vyema fursa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambaye Bwana Mtume ametuambia man aftara swaima, atakayemfuturisha alokuwa amefunga, kana lahu min al-ajri mithla ujuri man aftara, atakuwa au kama qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, atakuwa na malipo mfano wa malipo wa yule alomfuturisha, hapungukiwi na chochote. Lakini walijitahidi kuandaa mazingira ya kuisoma Qur'an, akiwemo Imamu al-Bukhari Muhammad ibn Ismail Bukhari, alikuwa akihitimisha Qur'ani mwezi wa Ramadhan, nahara khatmatan wa laila khatmatan, mchana anahitimisha, usiku anahitimisha. Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, mpaka imepokelewa alikuwa akihitimisha Qur'ani kwenye mwezi wa Ramadhani 60 mara 60 ndani ya mwezi mmoja. Watu wanaandaa mazingira ya kuisoma Qur'an, ya kufuturisha watu, ya kutoa sadaka, ya kutenda matendo mema. Sisi tuandaa mazingira ya kukaa na kuangalia mpira na kucheza puli na drafti na bao na zumna na mengineyo. Mwezi wa Ramadhani unafika, mtu anaenda kununua karata, anaenda kutafuta movie nzuri nzuri ili aje akae pale awe anatizama movie mchana wote, michezo ya ajabu ajabu, ndiye anaona yuko kwenye Ramadhani. Istaghillu zamana Ramadhan qabla fawati, tumieni vyema muda wa Ramadhani usije ukawapita. Kuanzia hivi leo anza kujiandaa kuweka mazingira ya kuja kutumia vyema fursa ya Ramadhani isije ikakupita Ramadhani. Usipitwe na swala ya tarawehe, usipitwe na qiyamu layl, usipitwe hata na khatma ya Qur'an, hata kumaliza Qur'ani walau mara moja. Usipitwe kufuturisha watu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wafiqna ila al-haqqi wa ila tariqikal mustaqim. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna ghaythan hani'an mari'an muri'an nafi'an ghayra dar. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun.